Taswira hiyo imegundulika kwa siku za hivi karibuni, tena baada ya watalii mbalimbali kuja, wageni mbalimbali wameweza kuona na tumesha testi kuona kabisa ile inafanana. Ule mti ni mti wa mbuyu ambapo shina lake kabla ya matawi unakuta imechora kama picha au sanamu ya Bikira Maria. Kwa waumini wa Kikristo wanaamini kabisa kwamba ile ni Bikira Maria. Kwa hiyo unakuta kwamba sasa hivi tumeona kabisa kwamba pale tunaweza kupatangaza, kumbe kwa imani wanaoamini kabisa basi wanaweza kuja kutembelea na kujionea hiyo picha au sanamu ya Bikira Maria. Sasa tumeona kwa haraka haraka tupaboreshe pale mahali. Tunatengeneza parking ndogo ili watu wasisogelee sana ule mti. Iwe kwa mbali kabisa, mbali kidogo, kwa sababu kadri unavyosogea ile taswira inapotea. Tumeona hivyo, lakini ukiwa mbali kidogo unaweza kuiona vizuri zaidi.
Ni kweli hapa Saadani tuna kivutio cha pekee ambacho ni mti wa mbuyu ambao ukiuangalia kwenye shina lake inaonekana sanamu kama ya Mama Mtakatifu Mama Bikira Maria. Huo mti wenye ile taswira ya Bikira Maria upo kwenye hifadhi hii ya Saadani, na tunafahamu hii pwani yetu imekuwa ina historia kubwa sana ya kiimani kwa sababu wale wamisionari wa kwanza kuja Tanganyika walifikia Bagamoyo. Kwa hiyo kwa maneno mengine, Bagamoyo ndio lango la Ukristo hapa Tanzania, kwa sababu wale wamisionari wa kwanza walifikia Bagamoyo ambao ni jirani kabisa na hapa Saadani. Kwa hiyo sisi tuna hiyo mti ambao unaonyesha una taswira ya Bikira Maria ambayo ni wa kipekee kwa kweli. Ni vizuri uje uone wewe mwenyewe alafu ufananishe, utashangaa maajabu ya Mungu kwamba unaona mti lakini kwenye ule shina la mti unaona taswira ya Bikira Maria ambao nao ni kivutio cha pekee hapa Saadani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.